Hili neno lawezekana lisiwe zuri sana kwa wewe msikilizaji ambaye pengine umesoma. Nasema hivi, ulikoenda kupata, umeenda kupata elimu, hujapata maisha. Maisha yako kwenye akili ya kwako sasa, namna ya kuitumia hiyo elimu. Ndio maana unaweza ukawa mhasibu, ukasomea na ukafaulu vizuri, lakini bado ukawa mwizi. Haimaanishi kwamba kusomea kuwa mhasibu inamaanisha kwamba basi wewe ni mwaminifu. Ila nasema kupata cheti faini, sikatai. Lakini hebu sasa endelea kukitengenezea mazingira rafiki hicho cheti ili kiwe sehemu ya kukusapoti kuyainua maisha yako kufika hatua ambayo umeikusudia. Vinginevyo rudi kwenye uhalisia wa maisha, tumia nguvu ya kwako kuhakikisha kwamba unatoboa maisha. Maisha hayatobolei kwa cheti tu. Maisha unaweza ukatoboa kwa njia ya cheti au ukatumia akili pia ukatoboa maisha. Watu wengi sana mnaowaona ni matajiri, wana pesa zao, wana magari ya umo barabarani yanapiga sijui da kiera sijui wapi wapi. Ni watu wa kawaida kabisa, tena inawezekana hawana hata elimu kubwa, lakini walitumia akili. Sisi wa darasa la saba tuna uwezo mkubwa wa kufanikiwa maadamu tukijibidisha. Asante. Kwa majina naitwa Adam Asagwile Kabeta. Anajishughulisha na mambo ya ujasiriamali mdogo mdogo, lakini pia anajishughulisha na mambo ya kilimo. Okay. Naposema cheti cha akili, wengi wanajiuliza cheti cha akili maana yake nini? Lakini pia wengi wanaamini, wanafikiri tunaposema cheti cha akili na chenyewe ni kinatolewa na chuo. Hapana. Cheti cha akili ni uumbaji wa Mungu wa kutoka mbinguni, lakini hatumaanishi kwamba watu wasisome, ila akili na yenyewe ina uwezo wa kukuondolea changamoto ndogo ndogo. Maana yake nini tunaposema cheti cha akili? Kwamba okay, Mungu amekupa elimu, umesoma, pengine umefika na madigrii yako, lakini bahati mbaya hujafanikiwa kupata ajira. Sasa hata ungeanza kulaumu kisa kwa sababu hujapata ajira pamoja na elimu yako, haiwezi kukusaidia. Kumbe ndipo sasa ni wakati mwafaka wa kutumia uwezo ule Mungu aliyokuumbia, ambao ndio sasa mimi ni utafsiri kama cheti cha akili, kwamba uwezo ule wa kusudi, tunasema lile kusudi ambalo Mungu alilokusudia kukuleta duniani, kwamba alikukusudia si kwa maana ya kwamba ukasome ukawa na degree uajiriwe. Kwa sababu yawezekana alipokuwa anatuumba hakukuwa na viwanda, hakukuwa na mashule, hakukuwa na vitu vyovyote vya kuajiriwa. Alikuumba, alikuleta duniani, alikuwa ameshaumba kila kitu. Ardhi, udongo, maji, mvua, hivi vyote aliumba ili pindi unapokosa upande mwingine basi ufungulie baraka za upande mwingine. Kwa hiyo cheti cha akili ni maisha ya kwako binafsi ambayo unaweza ukayaendesha kwa kutumia vile vile au fursa zile ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Awali nimesema kwamba wajibu wa serikali au wajibu wa rais ni kuhakikisha nchi inakuwa na amani, lakini pia ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na miundombinu rafiki kwa Watanzania au kwa wananchi wa eneo husika. Na kazi ya Mungu au wajibu wa Mungu ni kuhakikisha kwamba sisi anatupa afya njema. Yeye kipande chake atakuwa ameshakupa afya njema, na Mheshimiwa Rais nchi ameisimamia ina amani. Sasa yale maisha ya kwako binafsi ndiyo yale yanahitaji sasa mwana Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu, utumie akili ya kwako kuonyesha namna gani unavyoweza ukaishi na kumudu maisha ya hapa duniani. Mimi nitoe tu historia ya maisha yangu. Mimi kwenye maisha ya kwangu ni mtoto wa sita katika watoto 8. Na kwa bahati mbaya sana, baba yetu au familia yetu ilikuwa ni familia maskini. Na kupitia ile familia maskini kuna vitu vingi sana nimejifunza. Kwamba chakula chenyewe tulikuwa tunapata chakula kwa shida. Lakini pia hata elimu ya msingi tumepata elimu ya msingi kwa shida. Mimi elimu yangu ni darasa la 7. Na wakati mwingine nikisema form 7 wananicheka. Form 7 na chenyewe ni aina ya vidato. Ni renki ya elimu. Kwamba mimi ni elimu yangu ni darasa la 7. Hata tu hiyo darasa la 7 nimeipata kwa shida. Yaani uwezo wa baba wa kumudu watoto 8 ulikuwa ni mdogo. Siongei haya kwa maana ya kujidhalilisha au kudhalilisha ukoo wangu au kudhalilisha wazazi wangu. Naongea ili kutoa elimu kwa vijana wenzangu ambao yawezekana yamkini na wao wamepitia kwenye maisha niliyoyapitia mimi, ambayo pengine alifika mahali yakawakatisha tamaa, wakakata tamaa kabisa. Aidha hajafanikiwa kusoma au amefanikiwa kusoma hajapata ajira, au maisha tu yamemuendea tofauti na malengo yake. Lakini namtia moyo kwamba asikate tamaa, maisha yapo, maisha yapo, maisha ni Mungu anayapanga. Asihangaike na elimu aliyo nayo, ahangaike na kile Mungu alichokusudia cha kumletea hapa duniani. Kwa hiyo Katika maisha yale ya kifamilia, kiuhalisia yalikuwa ni maisha magumu sana. Mimi nikiwaambia watu hawawezi kuamini, na ni wengi nimewaambia, na ni wengi nimewatolea huu ushuhuda kwamba mimi baba, kuna siku nilifukuzwa mimi nikiwa darasa la, kama sio darasa la 5 basi nilikuwa darasa la 6. Nilikuwa nimekosa uniform. Baba alidiriki kushona chandarua. Chandarua maadamu ni cheupe, akakishona chandarua ikawa ndo shati langu la shule. Sasa fikiria, chandarua ndio inakuwa uniform ya shati. Lakini sasa huku chini kaptula akawa amekosa pesa, anatamani mtoto wake nisome, lakini uwezo wa kukidhi gharama zile za nguo hana kwa kipindi hicho au kwa muda huo. Akashona nguo, tulikuwa na nguo fulani walikuwa wanavaa mgodini, tulikuwa tunaita overall, lilikuwa la blue. Akachukua ile miguu ya upande wa overall wa kushoto na kulia, akakata, akaunganisha, akapata kaptula. Mimi nikaenda shule. Kwa mazingira hayo hayo nikafanikiwa, nikapata kaelimu kangu ambako leo ndo naendeshea maisha, nikamaliza darasa la 7. Kwa hiyo nilipofanikiwa kumaliza darasa la 7, elimu yangu ya msingi kwa maana hiyo, nikaanza kujiendeleza sasa kutumia elimu, tunasema elimu dunia au cheti cha akili sasa. Ndipo nikaajiriwa mgodini. Baada ya kuajiriwa mgodini nikakuta bado maisha ni magumu. Mwaka 92 bado maisha yalikuwa ni magumu, hayawezi kukizi. Na pia natatoa ushuhuda, mimi nimeajiriwa mgodini mwaka 1992 mgodini. Kutoka mwaka 1992 mpaka 1997 nilishindwa hata kununua bati moja la kujenga nyumba ya bati. Bati moja nilishindwa. Lakini nilipoanza kutumia hii sasa ninayotumia ni lugha ya cheti cha akili, yani kwa maana nikaanza kutumia akili yangu sasa ya kuto kujiajiri, nikaamua kujiajiri mwenyewe kwa vishughuli vidogo vidogo. Nilipoanza 97 ile ile shughuli zangu za biashara mpaka sasa kufika 99 nikajenga nyumba yangu ya bati ya kwanza. Nikajenga nyumba yangu ya bati yenye bati ilikuwa imekula bati 24 na kofia ikawa na bati 25, nyumba yangu ya kwanza. Mwaka 2004 nikajenga nyumba nyingine ya pili ambayo ilikuwa na bandro 3 za bati. Mwaka 2017 ndipo nikajenga nyumba hii hapa ambayo ndo mnaiona hapa, ambayo imegharimu pesa nyingi tu, sitaki kuzitaja kwa sababu sifanyi hivi kwa maana najitangaza kwamba nina pesa, pesa sina, ila nasema kuna utofauti. Unaweza ukawa unang'ang'ania kijana mwenzangu unang'ang'ania kuajiriwa, kumbe Mungu hajakupangia baraka kwenye eneo la kuajiriwa, amekupangia kwenye maisha haya ya kawaida ya kudunduliza tunasema. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia nguvu na kuwatia moyo vijana wenzangu ambao bahati mbaya mna maisha au mna elimu kama ya kwangu. Usijidharau. Usidharauliwe na mtu kwamba wewe wa darasa la 7. Yawezekana wako watu wana maisha ya darasa la 7 lakini wana uchumi mzuri tu, wanamiliki maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo elimu sio kigezo cha mafanikio. Unaweza ukawa na maisha ya kawaida na elimu ya kawaida ukawa na mafanikio mazuri. Lakini pia unaweza ukawa na elimu kubwa ukawa na maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo elimu sio kigezo cha mafanikio. Mimi niendelee kuwatia moyo vijana wenzangu, lakini niendelee kuwatia moyo wenye elimu kama ya kwangu ya darasa la 7. Endeleeni kuiheshimisha hiyo hiyo elimu kwenye jamii, kwamba ni elimu ambayo ukiamua kuitumia akili uliyojaliwa na Mungu unaweza ukafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Mimi sasa ninamshukuru Mungu kupitia hii haya ya maisha nimefanikiwa kununua trekta. Ni trekta lina gharama kubwa tu, na sio kwamba nimenunua cash, benki imeniamini, imenipa trekta inagharimu milioni 72. Lakini pia ninanunua, nina kausafiri kangu kakutembelea pale, tayari maisha yanaenda. Lakini pia nalima, nalima mashamba, nalima mpunga, nalima kokoa. Nafikiri mmeenda kupita mmeona mashamba ya kokoa. Kwa hiyo maisha haya haya ya kawaida haya ambayo yananisababisha niishi, ndio haya ya maisha ambayo hata mwingine anayehitaji ajira anayataka. Kwa hiyo unaweza ukashangaa nina darasa la 7, lakini tukikaa mezani pale mwenye degree au diploma au master ataagiza kinywaji na mimi nitaagiza kinywaji kwa sababu ya maisha haya ya darasa la 7, lakini nimeamua kutumia cheti cha akili kwa kujibidiisha kufanya shughuli za mashamba, kujibidiisha kufanya biashara ndogo ndogo, kujibidiisha kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Niendelee kutoa rai kwa vijana wenzangu kwamba watu wengi sana tumepumbazika na neno ajira, tumepumbazika na kuwanyoshea viongozi wa serikali, viongozi wa vyama kwamba hawatutendei haki, oh, hamna ajira. Hapana, ajira zinaweza zisiwepo, lakini kazi zipo. Fanya kazi zingine ambazo zinaweza kukuingizia kipato. Mheshimiwa Rais kwa kipande cha kwake amefanya, anapopunguza, anapoweka ruzuku ya mbolea, maana yake nini? Anataka hata wewe mwenye uchumi mdogo, Hata wewe mwenye uchumi mdogo unufaike na bei ndogo ya serikali. Serikali itakutolea kipande cha gharama na wewe utoe kipande. Sasa ukisema mimi sasa nitapata wapi pesa? Sasa unafikiri Mheshimiwa Rais atafanyeje? Kwa sababu rais na yeye ni rais, ni mwanadamu kama mimi. Ni mwanadamu na yeye alizaliwa tu na mwanamke hivi hivi, ila tofauti yake kwa sababu tumempa majukumu ya kusimamia nchi. Lakini haimaanishi kwamba yeye ndo ana pesa mfukoni ataanza kutugawia. Ila yeye anatusababishia kupunguza makali ya maisha. Kwa hiyo kama ametupa kipande cha kwetu, amepunguza mbolea, hebu hizo mbolea tuzitumie kama fursa. Maeneo ya ardhi yapo, hebu hayo maeneo tuyatumie kama fursa. Na ndio maana bajeti kubwa anaweka kwenye amani ili mwana Mtanzania asibuguziwe. Sasa wewe unataka serikali imekupa amani, alafu wewe unataka hiyo fursa ya amani uchezeshe maisha kamari. Vijana wengi sasa hivi wameingia kwenye kamari, wanachezesha kamari. We, mzungu na yeye yuko kwenye biashara, aweza kukubali hawa analiwa tu, analiwa tu. Utakula wewe, mwingine ataliwa ili kufidia hilo pengo lile ambalo mwingine amekula. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa rai kwa vijana wenzangu kwamba twendeni. Kyela ni nchi yenye neema. Kyela ni nchi nzuri, ni wilaya nzuri, ina vijiji vizuri na udongo mzuri. Twendeni shambani tukalime. Twendeni shambani tukapande mboga mboga. Maji yapo Kyela. Ukinunua tu pampu ya 200,000 300,000 unamwagilia, unaweza ukapata mboga mboga zako vizuri kabisa. Unaweza ukauza vizuri kabisa. Ukisema ufuge nyasi zipo. Wewe fikiria leo watu wa Tukuyu wanakuja kuchukua nyasi Kyela. Haya sisi tunasema matakataka ya mipunga tuliyopigia mipunga. Wanabeba wanapeleka Tukuyu, wanaenda kufugia ng'ombe, wanatuuzia sisi maziwa. Kumbe hayo majani tungeweza sisi kuyatumia, tungefuga ng'ombe, hayo maziwa ingekuwa kwetu ni fursa ya kiuchumi. Lakini wenzetu wanakuja, anatumia gari, anaweka mafuta kwenye gari, sijui ana kodi, sijui anatumia nini, anaweka mafuta kwenye gari, anabeba, anaenda nazo Tukuyu. Alafu kesho anatuletea maziwa. Sisi tunanunua maziwa glasi shilingi 1000, lakini amechukua nyasi bure. Kwa mimi niendelee kutoa rai kwa vijana kwamba ikiwezekana hata hiyo tukajifunze swala la ufugaji wa ng'ombe, kwani inashindikana wapi? Majani haya haya wanaofugia ndo haya haya na sisi tutafugia. Kama wanahitaji baridi basi tukajifunze namna gani, maeneo gani ambayo wanaweza tukafugia ng'ombe wa aina fulani, wale ng'ombe ambao wanaweza kututolea maziwa. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Kyela, ndugu zangu wana Mbeya, tuendelee kuisupport serikali kujenga uchumi mzuri kwa kupitia bidii zetu, kujituma kwetu ndiko kutakakofanya nchi hii iende kubadilika. Lakini tukiendelea kunyoshea vidole serikali, tukiendelea kunyoshea vidole viongozi au vyama vya siasa, vyama vya siasa haviwezi kutuondolea umaskini, ila vyama vya siasa vinatusaidia kusababisha nchi iwe na amani. Na amani ndio kila kitu. Tunapozungumzia maendeleo ni amani. Amani ndiko kuliko kujaa kila kitu. Kwa wajibu wa serikali, niendelee pia kuisihi serikali yetu iendelee kutunza hii amani. Wako vijana tunategemea kwamba kupitia hii amani tunufaike, na sisi tunufaike, na sisi tusomeshe watoto, na sisi tule nchi. Unajua nchi kula ndio huku huku. Wenzio wanaagiza kuku na wewe unaagiza kuku. Mwenzio anaagiza hiki na wewe unaagiza hiki. Mwenzio anaenda kwenye vyumba vya starehe na wewe unaenda. Lakini unaenda amani ipo, unaenda uchumi wako upo. Twendeni jamani tukafanya kazi kwa bidii, twendeni jamani tukafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Mwisho, uzoefu wangu unaonyesha watu wengi sana waliosoma, walio na elimu za juu hawawezi kufanya kazi zinazohusiana na nguvu. Narudia tena, vijana wengi waliofanikiwa kusoma wamefika vyuo, wanaamini kwamba walichokipata ndiyo maisha.